بسم الله الرحمن.
Salamu warahmatullahi
Wa rahmatullahi wabarakatuh.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Ndugu zangu wanadarasa, leo naleta mada inasema masharti ya kuitika mwaliko wa harusi. Masharti ya kuitika mwaliko wa harusi. Nimeleta mada hii, lakini mwanzo mada hii ilitanguliwa na mada inasema ni yapi yaliyo haramu katika harusi zetu. Nadhani mnakumbuka eh? Yapi yaliyo haramu katika harusi zetu. Sasa nikaona nilete sasa masharti ya kuitikia pia wito. Sio kila harusi nitakiwa uende, sio kila mwaliko nitakiwa uende. Wanachuoni wametuainishia na Mtume sallallahu alayhi wasallam pia katufundisha. Kwa hiyo masharti ya kuitikia wito wa harusi. Ndugu zangu Waislamu, kuitikia wito kwanza tujue ni wajibu. Yaani mtu akikualika kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mada alitufundisha mwalimu nadhani mwenyekiti wetu hapa, kuitikia katika mambo matano, kama sio mwenyekiti wetu ni Sheikh Kudra. Katika mambo kwamba haki ya Muislamu kwa Muislamu ni mambo matano, mmojawapo lipo hilo, akikualika uitike. Sawa? Akikualika uitike. Kwa hiyo kumbe kuitika wito ni wajibu. Sawa? Ni lazima. Yaani mtu akikwambia wewe mwenyewe personal kwamba bwana Tino bwana nakualika nyumbani kwangu kesho uje. Akiwa ni Muislamu mwenzako, hiyo ni lazima. Usipoenda unapata dhambi. Sawa? Sasa jambo lolote likiwa ni wajibu. Lakini hapo nipafafanue kabisa pia. Ukimwalika mtu personal, si ndio? Kwamba bwana Tino au ukamwandikia kadi lazima aitike bwana Tino, si ndio? Lakini kuna ile ya kualika ya majumui kwamba Waislamu nawaalika kesho, si ndio? Mje kwangu kuna harusi, hiyo sio wajibu. Hiyo usipokuja wewe sio wajibu kwako. Sawa? Bi maana huwezi ukapata dhambi. Lakini kuna ile kwamba nimekualika Mama Isa, kesho lazima uje kwangu kuna sherehe, kuna harusi. Usipokuja mimi nimekualika Muislamu mwenzako unapata dhambi. Sawa? Lakini sasa jambo linapokuwa wajibu lina sharti zake. Kila wajibu una sharti, si ndio? Unaona hata kwenye kusali swala ni wajibu, si ndio? Lakini kuna sharti za sala. Kwa hiyo mwaliko ni wajibu, lakini pia kuna sharti zake. Sio kila mwaliko ukialikwa lazima uende. Kwa hiyo la kwanza wanachuoni wamesema ni ikiwa katika wajibu kuna munkari, katika wito, katika ule wito uliandikiwa kuna kitu munkari, yani kuna munkari. Munkari, sijui umenielewa? Yaani munkari ni kitu kiovu, kuna jambo ovu lipo katika ile sherehe umealikwa. Sawa? Ehe, katika jambo lile, katika ule mwaliko, kama waliokualika huko kwenye sherehe kuna munkari, yani kuna jambo ambalo ni ovu. Kwa mfano watu ima wanakunywa pombe, watu wanacheza mziki, Hiyo wanachuoni wamaanisha mara mbili, sawa? Ima unaweza kuwa unajua kuna munkari, itakuwa wajibu kwako kama kwenda kwako unaweza ukauondosha ule munkari. Kuna A na B hapo, sawa? Ima unaweza kuwa ukiwa na uwezo wa kwenda kuondosha ule munkari, ule uovu, kwamba mimi na power pale, nikisema mimi wataondoa miziki, wataondoa mapombe, wataondoa nini. Ukiwa unaweza, kwako ni wajibu, lazima uende, kwa sababu Allah ndiye ametuamrisha, sawa, kwamba tuamrishane mema na tukatazane mabaya. Kwa hiyo ukiwa una uwezo wa kuondosha munkari, kwako ni wajibu. Ukiwa huwezi kuondosha munkari, hutakiwi kwenda, sawa? Alafu bi yake kwamba unawezekana ukajua kuna munkari, Ni wajibu kwako kwenda kuondosha bii yake kwamba ukawa hujui kama kuna munkari, kwamba kuna jambo ovu, lakini bahati mbaya tu umefika pale umelikuta jambo ovu lipo. Sasa hapo pia kama una uwezo wa kuliondosha uliondoshe, ni wajibu kuwepo katika mwaliko huo. Lakini kama umelikuta lile jambo pale ovu ulikuwa hujui, uweze kuliondosha, unatakiwa uondoke katika mwaliko huo. Inakuwa kwako sasa sio wajibu tena. Sio lazima kwamba nikiacha kuwa hapa tapata dhambi. Sawa? Mambo hali hizo, hali mbili. Inawezekana wewe unajua kwamba kuna munkari, ukijua kuna munkari usiende. Lakini kama kwenda kwako unaweza kuondosha ule munkari, kwako inakuwa ni wajibu, lazima uende. Si naeleweka? Ehe. Lakini sasa kuna ile kwamba umekwenda wewe hujui kama kuna munkari, kuna vitu, kuna mambo maovu pale umeyakuta, kama utaweza kuyaondosha ni wajibu uwepo, uyaondoshe na uwepo. Kama unaweza kuyaondosha natakiwa uondoke hapo. Nadhani nimeeleweka. Hiyo namba moja hiyo, sawa? Kabisa, kama unaweza, ni wajibu. Kama uwezi sio wajibu. Na hapa wanachuoni wamependekeza kwamba kwa yule ambaye ni kioo katika jamii, sawa? Wewe ni labda mtu wa dawa, kiongozi wa dini, wewe unafundisha watu mambo mazuri. Wamesema wewe ni wajibu zaidi kuondoka. Yaani wewe ni wajibu zaidi, yaani wewe ni lazima zaidi kuondoka. Wewe ambaye watu wanakutazama kwamba huyu jamaa anatufundisha dini, huyu jamaa ndio anatusalisha, huyu jamaa ndio mwalimu wetu wa dini, huyu jamaa katika eneo letu hili ndio mtu ambaye tunajifunza kwake, si ndio? Yaani wewe wamesema wanachuoni ni wajibu zaidi wewe kutoka pale. Kwa hiyo hiyo namba moja. Usialikwe tu ukasema mimi nakwenda bana, nakwenda tu. Kwenda ni wajibu, ni lazima, lakini kama masharti yatatekelezeka. Sawa? Kama masharti yatatekelezeka kwenda ni wajibu. Nyingine namba mbili anasema kama chakula kisiwe ni chakula cha haramu. Namba mbili, kisiwe ni chakula haramu. Yaani wewe unajua kabisa wanakula manguruwe yale, tunakwenda tu. Kule kuna manguruwe, kuna mapombe kule, wewe unakwenda tu. Yaani kusiwe na chakula ambacho ni cha haramu. Hapo napo wamesema inawezekana mwandaaji wa chakula kile pia mkajua kabisa tabia yake ni mtu, biashara yake ni ya pombe, hana biashara nyingine. Yaani maisha yake huyu ni pombe. Maisha yake huyu anapigia watu ramli, huyu ndiye anapata hela ya kula. Yaani mnajua kabisa pesa yake aliyonunulia kile chakula ni ya haramu. Hiyo kwako sio wajibu kwenda. Sawa? Lakini isiwe sasa kuchunguzana. Amekuja mtu ni mgeni, amewaalika labda kwenye sherehe, alafu mnaanza kuuliza ana kazi gani yule. Katika Uislamu pia tumezuiliwa hilo, wala tajassus, si ndio? Tusiperezane perezane. Lakini kwa yule ambaye mnamjua kabisa huyu bana kazi yake yeye ni biashara yake ni moja tu, huyu ni mtu wa pombe, huyu anauza pombe, huyu katualika huyu, kwenda kwako sio wajibu, yani sio lazima kwenda. Kwa hiyo ukiacha kwenda wala hakuna ubaya wala huwezi kupata dhambi. Chakula unajua kabisa ni cha haramu, hutakiwi kwenda. Sawa? Kwamba hapo kuna manyama yamechinjwa, hayachinjwa, hajachinjwa kwa bismillah, haya watu wamejichinjia wenyewe. Watu wana mix mix, yamo na manguruwe humo, yamo na mapombe, haramu kwenda. Hutakiwi kwenda. Sio yani katika masharti ya kutokwenda hilo limo. Usiende sehemu ambayo kuna chakula ambacho sio cha halali. Sharti lingine ni wakati wenyewe wa chakula cha harusi. Walima, Nilifundisha katika mada iliyopita. Chakula cha harusi ni wakati wenyewe wa chakula, sawa? Wakati wenyewe maalum ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na yeye alifanya ni wakati baada ya ndoa. Sawa? Wewe ukijua kwamba chakula cha harusi hicho kipo lakini kabla ya ndoa, sio wajibu kwako kwenda. Ili wewe ukale kile chakula na iwe katika sunna, uende kula chakula ambacho ndoa imekwisha fungwa. Nilisema hapa siku ile wakati nazungumzia mambo haramu, yaliyo haramu katika harusi zetu, kwamba leo watu kwao na mwanamke kule kuna masherehe sherehe yanafanyika kabla ya ndoa. Inna lillahi. Na wamechanganya changanya na wanamume hawa wako mchanganyiko kule, watu wamekwenda kule.
Mnakwenda kula machakula ambayo hayamo katika utaratibu. Sawa? Chakula cha harusi kiliwe baada ya ndoa. Na wengine wamesema inawezekana ikawa siku hiyo hiyo au hata kesho yake, kama mtu amejiandaa au amewapa chakula watu hawakutosheka, basi hata siku mbili, hata siku kesho kutwa yake anaweza akawalika watu. Lakini wakasema pia katika kuwaalika watu wakati jambo lenyewe limekwisha pita, wengine wamesema ni sio wajibu sana, lakini kwa siku hiyo hiyo ni wajibu. Au kesho yake mtu akipenda tena kuongeza anaweza akaongeza, lakini baada ya kuwa ndoa imekwisha fungwa. Sharti la ngapi nimesema? Kwa hiyo nyinyi waandaaji wa chakula cha harusi, akina mama nyinyi, chakula cha harusi kinaliwa baada ya ndoa. Kwa hiyo tuepukane sana na mialiko ambayo inaweza ikatutoa katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukapata dhambi. Chakula cha harusi wakati wenyewe, sharti la mwaliko uzingatie wakati wenyewe ule umealikwa ni wakati ambao ndoa imekwisha fungwa. Yani chakula kile unakwenda kula ndoa iwe imekwisha funga, imekwisha fungwa. Sharti lingine, anayekualika bana awe Muislamu. Anayekualika akiwa Muislamu kwako ni wajibu, lazima uende, alimradi tu uzingatie hayo niliyotanguliza kuyasema. Anayekualika au ni Muislamu kwako itakuwa ni wajibu, sawa. Lakini kinyume chake, anayekualika asipokuwa Muislamu kwako sio wajibu, bimaana sio lazima. Unanipata eh? Aliyekualika akiwa Muislamu lazima uende, lakini kama masharti haya yatakuwa yamekaa sawa, lazima uende. Lakini kwa ambaye sio Muislamu kwako sio wajibu, sio lazima uende. La ngapi hilo? La tano. La tano hilo, la nne lilikuwa, si ndio? Tunaenda la tano. La tano, ikiwa kuna zahama, yani ikiwa kuna zahama katika shughuli yenyewe kuna zahama, nitumie lugha sio mtanielewa. Yani kuna zahama, kuna matatizo, kuna vurugu. Kwa mfano labda katika mwaliko wenyewe kuna maukumbi haya, maukumbi yenyewe kuingia paka uwe na kadi, yani ule udhalilifu umefika pale wamekusukuma sukuma, tokeni bana, hivi na hivi na hivi, watu wanagombana, wanasukumana, kukiwa na hali fulani ya udhalilifu kwamba usipo wewe bana, yani aibu fulani hivi, yani kwamba umeenda pale kama mtu dhalili dhalili, kukiwa na hali hiyo kwako sio wajibu, sio lazima uingie uende katika mwaliko huo, kwamba kuna utaratibu fulani wa watu kuingia, lakini bado pale sasa kuna udhalilifu fulani, utakaa pale utasukuma sukumwa au utathaminiwa, kwako sio wajibu, yani sio lazima hapo, hata ukiondoka upate dhambi kabisa. Yako maukumbi, unaenda kwenye maukumbi na uingiaje pale, kuna maaskari pale, nani wewe rudi huko kwanza bwana. Unasimama simama pale, ukisogea sasa, hapana rudi, hebu tuone kadi yako, leta hii, hapana bwana, hii haitambuliki vizuri, hii rudi bwana. Kukiwa na hali ya udhalilifu huo, kwako sio wajibu, kwako sio wajibu. Kwa hiyo nadhani tutosheke na hayo matano kulingana na muda wa kipindi, tutosheke na hayo matano, tuyazingatie sana, tuseme inshallah. Wewe sio kila ukialikwa unakwenda. Lazima uzingatie haya. Sawa? Na tuko mchanganyiko na ndugu zetu wa dini zingine. Kwa hiyo lazima upime sana pia uone ninapoenda hapo kuna munkari. Kuna munkari hapa.
Sio kwa sababu ni ndugu yako alafu unaenda tu. Ndio nimesema kwa hasa kwa wale ambao ni kioo katika jamii, walimu nini, yani mtu anakuona wewe alafu wewe nawe umeenda kujichanganya sasa kwenye mambo ambayo hayafai. Hapana, tena wanasema kwa huyo ni wajibu zaidi kutoka bila kujali yule aliyemwalika atakasirika, bila kujali hilo. Yaani wewe unataka uondoke bila kujali hilo. Sasa leo mpaka kwa Waislamu wenzetu sasa tunaona aibu. Unaona Muislamu ameharibu, amekosea kosea huyu, hata kumwambia tu unakosea uwezi, eh? Si ndio? Kabisa ndio hivyo, hatuwezi kusema. Lakini ndio unakwenda, ndio unakuta kwenye sherehe pale kuna munkari. Unaona bi harusi tu mwenyewe alivyo, yuko kwenye shera, sherehe yenyewe inaonyesha binti wa Kiislamu huyu, mapambo yako nje, wanaume na wanawake wanaona, eh? Yaani wewe ndio ukiondoke zaidi hapo, hapafai. Ndio tunawaambia hivyo ili kusudi mkifanya siku mtatualika tusije wala msishangae. Sio wajibu sisi kusherehekea masherehe ya hivyo. Lakini hatujawaelimisha, ndio maana tunawaelimisha sasa. Allah atuwezeshe tuyaweke katika matendo, tuseme inshallah. Na Allah atusamee juu ya yale ambayo yote tumeshakosea katika harusi zetu, tuseme amina. Wama alaina ila albalaghul mubin. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.